Moja ya furaha kubwa zaidi ni kuhakikisha unapata ushindi mbele ya yule ambaye anakufukuza ama ambaye unafukuzana naye. Na kwa sasa kikubwa zaidi ya yote ni mwendelezo wa michuano ya CHAN. Jana ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka, mchezo mgumu, mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Mauritania ambao ulipigwa majira ya saa 2. Sasa patashika nguo kuchanika, aliyetajwa sana dakika za jioni ni Full Tank, Shomari Kapombe. Huyu Full Tank kutoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba, jana akaweza kufanya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, yani bao ambao ni dakika za jioni, na kwenda kufanya timu ya taifa ya Tanzania kuongeza alama tatu za muhimu zaidi kwenye kundi B. Sasa kinachofuata zaidi ni kutafuta walau alama moja tu ili tujihakikishie kuweza kuhakikisha na kwenda kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya michuano yetu. Kumbuka tuko nyumbani, kombe tunalitaka na tunalihitaji zaidi hapa nyumbani. Niko zangu katika mitaa na huku ndiko ambako wako wao wa Tanzania wanaozungumza zaidi kuhusiana na soka. Mimi naitwa Stuart Mohamed Muhanga, niite Maestro Ilula Finest. Niko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao. Mashabiki wana maoni gani kuhusiana na mchezo wa jana ama wana lipi? Hebu andika maoni yako hapo chini, alafu tuambie umeonaje mchezo wa jana, mchezaji gani alikuvutia zaidi? Pita YouTube, andika Shamba Digital TV, alafu endelea kusubscribe na kulike, uwe miongoni mwa watu wa kwanza ambao wanakwenda kupata taarifa hizi. Tuanze tu bwana.
Bwana, mimi naitwa Msifuni Tweve au Baba Slay, napatikana Zizi la Ng'ombe hapa.
Bwana, timu ya taifa ya Tanzania bwana inaendelea na mchezo wake wa pili. Jana tumeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ulifuatilia kama shabiki?
Niliufuatilia mchezo vizuri na nadhani kila stage tunayokuwa tunaenda baada ya game, maana yake tunatakiwa tunabadilisha nani plan ya game, kwa sababu kama jana tulivyoona pale jana, kama wachezaji wale wa timu pinzani walikuwa wanakaba kama Mzize anamkaba wawili wawili, maana yake game ya kwanza nao walijifunza wakaona kabisa hapa mchezaji hatari ni Mzize.
Kwa hiyo jana tulikamiwa jana.
Tumekamiwa sana. Simona wenyewe tumepata goli dakika za jioni.
Dakika 88. Kwa nini ambacho umekiona kwenye chini utofauti kutoka mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili?
Utofauti ni kwamba tulikuja na plani ya kwanza. Yaani shida ni hatukutaka kubadilisha plan. Nadhani jana kocha mwenyewe atakuwa ameona kwamba kila game maana yake inabidi tuje kutokana na mpinzani mwenyewe. Ndio maana jana tumebanwa sana. Kwa hiyo timu ambayo inapaki basi maana yake tunakuwa tunashindwa kuifungua.
Unadhani sasa kocha akafanyie marekebisho kwenye eneo gani kabla ya kwenda katika mchezo wa tatu?
Binafsi nadhani ajaribu kukaa na wachezaji ila kama jana, maana yake kama alivyofanya jana vile ambavyo akaingiza wachezaji ambao wanapigia nje ya boksi, ile ilitusaidia sana.
Game ya kwanza na ya pili ukiangalia spirit ya wachezaji iko juu sana.
Spirit ya wachezaji ipo juu.
Wachezaji wanapambana sana.
Ndio.
Wachezaji wanapambana mpaka wewe mwenyewe unaenjoy, yani unasema wewe mwenyewe unajisemea mwenyewe kwamba tunaweza tusipate matokeo lakini timu imecheza. Yani unatoka moyo mweupe.
Unaamini kabisa
kwamba hii hatujapata matokeo tu kwamba ilipangwa iwe hivyo, lakini timu tunayo. Timu tunayo.
Jana umeionaje Stars kwa namna umeitazama? Nilikuwa nasikia hapa kwamba umetazama mchezo wote ni dakika 90 full Mzee wangu umeionaje Stars?
ngwe. Game yote. Kwa mfano jana, kwanza nimpongeze kocha Hemed Morocco na wasaidizi wake wameibadilisha sana game, wameibadilisha sana timu, kwa sababu kwa mfano ukiangalia saizi timu inacheza kimpango kwanza.
Morocco.
Kwa mfano sio ile butua kwamba mpira umekuja huku na sisi turudishe kule. Pasi inapigwa, una build up inaanzia nyuma, wanaanza kujenga mashambulizi toka nyuma mpaka mbele, lakini kingine ndio hicho Stars. Kwa mfano jana wamepambana, yani unajua mpaka wanapata goli ile dakika 88. Timu ni kwamba imepambana, yani kwamba kuna ile tunasema haijaisha mpaka iishi. Yani mpaka refa ile anapuliza kipenga cha mwisho kwamba pa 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 ndio hii game imeisha. Na wote bado yani mpaka mtu unaangalia game mpaka inafika dakika 88 tunafunga lile goli. Bado mtu ulikuwa unakuwa na matumaini hii game tunashinda, kwa sababu unaona mpinzani tumemshika kila sehemu, wachezaji fitness yao iko juu, spirit yao kupambana iko juu sana hivyo. Kwa kifupi Stars imebadilika, imebadilika sana.
Stars
So ile ya miaka ya nyuma kwamba unaingia bandani unaanza hapa nina wasiwasi wakati sasa hizi unaingia bandani unasema yani tukimkosa sana mpinzani Ametoa sare, yeye ndo kashinda.
Hapo ndo kashinda.
Yeye ndo kashinda. Kwa mfano jana ukiangalia Mauritania hawakuwa na mbinu yoyote ya wenyewe kupata matokeo, ila zaidi zaidi wenyewe walikuwa wanataka sare. Na hata ukiangalia mahojiano baada ya mpira kuisha, baadhi ya wachezaji wao wakasema wamepata kipimo sahihi kutoka kwenye game ya Stars, kwamba unaamini sasa Stars ilikuwa bora kupita wapinzani na lile kundi hata na game ya mwisho, yaani sisi tumeshapita hatua inayoenda, lakini tunataka tuongoze kabisa kundi. Maana yake game zote tatu sisi tunachapa.
Yes, hizo ni tambo za mashabiki kutoka hapa hapa manispaa ya Iringa ambao wao wanatoa maoni zaidi kuhusiana ama wametoa maoni zaidi kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Sasa hivi ni mguu pande mguu sawa tu, tunaondoka kuelekea katika mchezo unaofuata. Labda huo nao utakuwa ni ushindi mkubwa zaidi ambao tunaenda kufuata ili kuhakikisha na kwenda kuvuka katika hatua inayofuata. Wewe unasemaje? Huu tumeshinda, unaofuata tunashinda. Wapi kocha ambako anataka kwenda kufanya marekebisho? Mimi naitwa Stuart Mohamed na hii ni Shamba FM Radio. Ingia pale Instagram andika Shamba FM Radio, bila kusahau pia Facebook, alafu pale YouTube andika tu Shamba Digital TV, subscribe, alafu bonyeza pale alama ya kengele wa kwanza zaidi kuweza kupata video zetu. Wewe unasemaje? Stars tunaenda hatua ya robo fainali mpaka fainali? Weka maoni yako hapo.
88.5 Shamba FM.